Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Emmanuel Malima Magesa, ni afisa mipango halmashauri ya mji Geita. Tuko hapa kwenye mradi wa machinjio ya kisasa ambao umejengwa eneo la Mpomvu, kata ya Mtakuja, ambayo ni miongoni mwa kata 13 za halmashauri ya mji Geita. Huu mradi ni mradi mkubwa kwa halmashauri ya mji Geita. Ni mradi ambao unatarajia kugharimu takriban shilingi bilioni 7.2 au zaidi kidogo, kwa sababu shughuli bado zinaendelea. Huu mradi ni kipaumbele cha halmashauri tangu serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, kwa sababu machinjio iliyokuwepo awali ilikuwa ni machinjio ambayo haikizi vigezo. Na machinjio hii imegawanyika katika sehemu kuu kama nne hivi katika ujenzi wake. Sehemu ya kwanza ni jengo la kuchinjia kama linavyoonekana, na sehemu ya pili ni ile sehemu ya kupokea mifugo na kuhifadhi ngozi. Sehemu ya tatu ni sehemu ya kuhifadhi maji machafu yatakayotokana na uzalishaji kwenye hii machinjio, na sehemu ya nne ilikuwa ni ujenzi wa fence. Labda kwa sasa mpaka wakati huu tumeshatumia karibu bilioni 6.7 kwenye ujenzi huu. Na ujenzi huu umeanza mwaka 2017, lakini kulitokea kidogo matatizo ya kimkataba na mkandarasi aliyeanza, baadaye aliondolewa na mradi ukaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshafikia hatua ya asilimia kama 95 kuelekea ukamilishaji, na tunaamini itakapofika mwezi wa 10 tutakuwa mwishoni kabisa au tutakuwa tumeshaanza kutumia machinjio hii. Shughuli kubwa iliyobaki, tumeagiza vile vichinjio au visu ambavyo kwa nchi yetu hapa havipatikani, kama tunavyoelewa vinapatikana China, lakini nafikiri vinakaribia kuingia bandarini Dar es Salaam, na suni tutaanza process ya kuvileta hapa kwa ajili ya kufunga. Na shughuli ndogo ndogo zilivyobaki kama tunavyoona, taratibu wa nje unaendelea. Na labda kwa kifupi tu niseme kwamba machinjio hii ina uwezo wa tulivyopanga au tulivyoplani, ina uwezo wa kutoa ajira karibu 35 kwa watu 35 zile za moja kwa moja. Maana watakuwepo wafanya usafi, watakuwepo walinzi, watakuwepo wale watakaokuwa wanashughulika na masuala ya uchinjaji humo ndani, lakini kutakuwa na maafisa pia wa mifugo watakaokuwa katika eneo hili. Lakini kuna ajira nyingi za ambazo sio za moja kwa moja zitatokea kutokana na kuwepo kwa wajasiriamali wengi watakaoshughulika na biashara hii. Na tunachoweza kusema tu ni kwamba hii machinjio tumejenga kwa ajili ya wananchi wa halmashauri ya mji Geita na Tanzania kwa ujumla. Na ukiangalia ni machinjio kubwa sana kwa sababu itakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 kwa siku. Lakini huo ni uwezo wa mashine zitakazo kuwemo. Na huko mbele tunapofikiria, kwa sababu mji wa Geita unakuwa kwa kasi kubwa sana, tunafikiria kwamba tunaweza tukawa tunabadilisha zile mashine, lakini jengo linajitosheleza kabisa kuchinja hata ng'ombe 1000 kwa siku. Kwa hiyo kimsingi tunaamini ya kwamba huu mradi utakapokuwa umekamilika utaleta tija kwa wananchi wa Geita. Na ninavyoelewa mimi kwa Geita, kwa haraka haraka, sensa ambayo imepita ya mifugo tangu mwaka 2012, hiyo ni sensa, naweza nikawa sina takwimu za sasa hivi, ilikuwa ng'ombe ni zaidi ya 500,000 ng'ombe Geita. Ni zaidi ya 500,000 waliokuwa wanakuwepo Geita. Sasa mbali na maeneo mengine ya jirani, ninapozungumza 500,000 ni kwa eneo la halmashauri ya mji tu, lakini kuna wilaya ya Geita ambayo tunapakana nayo, inayo ina wafugaji wengi sana. Kwa hiyo kwa Geita sina wasiwasi kwamba mifugo ni michache kiasi hicho. Lakini kwa sababu swala la machinjio ni endelevu, tunajaribu sasa kuhakikisha kwamba tunawaonyesha ufugaji ule wa kisasa ambao unaweza ukasaidia. Kwa mfano, unaweza ukakuta ng'ombe ana kilo 100 ndio anayechinjwa hapa, lakini kumbe unaweza ukanenepesha ng'ombe akaenda mpaka kilo 250 na zaidi. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba machinjio yetu itakuwa sustainable kulingana na hizi taratibu za ufugaji wa kisasa tunaowafundisha watu wetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.